Info Channel. Subscribe now.
Jemadari wa Kirumi akaiangamiza Korinto. Mwaka wa 164 Kaisari Julius baada ya Kristo akaijenga Korinto. Ikakaa magofu. Paulo anaingia Korinto, kila mtu ana mungu wake, hawezi kuwatoza sadaka, kuambia watoe sadaka watu wenye miungu yao. Akimbilia Makedonia. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 8 ndio anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Ule mstari wa kwanza anasema, maana neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia, walipojaribiwa katika dhiki, wingi wa maskini wao uliongezewa kipawa chao cha utajiri. Mstari wa 3 anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Sadaka ni jambo la hiari, hakuna kupangiwa. Ukiona unapangiwa kununua kitu sadaka, hiyo ni sadaka. Au unapangiwa kiwango cha sadaka, huo ni mchango. Na hilo sio kanisa hilo. Hiyo ni vikoba ujue. Yaani sadaka ni jambo la hiari, utakayopata ndio hiyo hiyo, unasonga mbele. Wachungaji tuwe na vyanzo vingine. Ukitegemea chanzo cha sadaka, mtoto kitaka kuwa tajiri wana vyanzo vingi duniani vya mapato, vyanzo vingi. Utakuwa tajiri. Chanzo kimoja, wapi? Mshahara tu, unachungulia sadaka tu. Utauza maji na utauza dona la upako tu, utauza maepo ya upako tu. Kwa sababu ya chanzo nini? Kimoja. Wanaokuja pale hoi, alafu ukiwapuna una buku mbili mbili, ndio wanaambia toeni zaidi hapa na wauzia, ili ufidie huku ambako umepanga. Kuna watu wa kupiga picha wako pale, utawalipa nini? Kuna waimbaji wako pale, kuna umeme. Na hao waliokuja wenzangu mimi hoi wengi wanataka kuondoka hivyo hivyo, wanasema utanunua hiki kinafidia huku. Lakini mara nyingi hivyo vitu vinatumika kibiblia, ndugu mtangazaji, lakini sio endelevu, lakini pia haviuzwi.
Okay, sawa. Kuna kipindi bwana tuliona watumishi wa Mungu wakipata mialiko kupitia matamasha ya wanamuziki wa Bongo Flava. Na ni moja ya jambo ambalo walimwengu kupitia mitandao ya kijamii walikuja kuhoji kuhusiana na jambo hili hapa. Tunakumbuka kuna kipindi ambapo Harmonize alikuwa akizindua albamu yake pale, kuna moja ya mtumishi mkubwa aliweza kualikwa na alifika pale. Hii imekaa vipi kwa mtumishi wa Mungu kuhudhuria kupitia matamasha ya wasanii wa Bongo Flava?
Sasa hayo ni mafundisho ya kizamani sana ya kuwatenga watu. Ni injili za kizamani mno. Panda daladala yako hapo mlokole. Una dada yako, mbona unapanda mle, unapanda na? Na konda anakula ndumu na ngada na unapokea nauli yake. Kama mafundisho ya kizamani sana ya kijingajinga ujue. Nunua duka la kwako. Maduka mengi ya ushirikina. Anzie maduka yenu warokole. Mna duka. Kariakoo hakuna, wakati mwingine kuna hata duka moja la mlokole. Yote ya Wahindi. Asubuhi anafukiza uvumba kwanza. Unachomwa ubani, kuna moshi sio mchezo, na tunanunua. Jitengeni na watu. Haya ni mafundisho ya zamani. Tunakaa na watu ila hatushiriki dhambi yao. Ndio maana mimi mchungaji hata ukinialika kwenye send off, kuwe na pombe kuwe na nini, nakaa mimi sinywi. Wanaokunywa wale ndio nataka niwasaidie. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Nuru inamulika kwenye giza. Hakuna nuru inamulika, zinamulika na wenyewe. Hapo umewasha mshumaa, hapo umewasha balbu, hapo umewasha tochi, hapa sio umewasha nini? Sasa kuna maana gani? Nuru kazi yake kumulika kwenye giza. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi naenda popote, hata kwenye baa. Una kule wapi kule Bangulo wamebandika bango langu kwenye baa. Na watu wanaliona. Tutawahubiria watu popote. Juzi nilienda Sinza siku moja. Nikawa nimepotea mahali, nikaingia, nikafikia hoteli, kumbe kwenye baa. Nikakuta vijana wanapiga pombe wengi sana. Wale wakanialika, wakanishangilia mchungaji, na nilipata sadaka dakika mbili tu 60,000 nikaondoka. Baada ya kuzipeleka kule, kwa nini zisirudi kwa mwenyewe Mungu zile hela? Zikarudi kwa mwenyewe. Biblia inasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8. Hasa haya ni mafundisho ya zamani sana ujue. Ulokole ule wa mwanzo mwanzo wa kijingajinga walikuwa tenga watu. Na wako watu wanaendeleza hiyo, wanatukana, umeendaje? Acha aende kule. Katika njia hiyo wakati mwingine tunaweza kuwapata watu kwa njia hiyo. Yesu alishuka kutoka mbinguni. Kasome wa Filipi, ameacha enzi na mamlaka na usultani na ufalme akashuka duniani. Wewe ungeshuka? Tushuke kwa watu huku chini. Habari ya Msamaria mwema Yesu anayezungumza. Anasema yule Msamaria mwema akashuka kutoka kwenye mnyama wake akamfuata. Shida yetu hatutaki kushuka tuwafuate watu hao. Twende nao chini. Hatushiriki dhambi yao, lakini kushuka kwenda nao ni jambo jema huyu. Tushuke. Tukibaki huko huko hatuwezi kuwapata. Hao vijana wengine hawaji kanisani. Hata ufanyeje hawaji. Hawaelewi. Januari mpaka Desemba utapokea nyumba yako haipati. Ni mwaka wa kufunguliwa bado amefungwa na mateso. Anajiondokea na haulizi swali kanisani. Hakuna mahali ambapo duniani mtu huulizi swali, na vijana watu wa maswali. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Ulimwengu wa maswali wa ujana. Haulizi swali.
Anaambiwa tu nenda kwa amani ya Bwana. Hana amani yake, anaondoka. Na hela yake wamempuna tayari. Sasa kwa nini tuwafuate kule kule? Kule wanaweza wakatuuliza maswali kule. Kule kwenye miziki yao. Na kama wakati ile miziki yao, ndugu yangu, Bongo Flava sio tatizo. Kama Bongo Flava wanaimba matusi, wanakiuka taratibu na sheria za BASATA na usajili wa mambo ya miziki, hiyo ndio tatizo. Na wanawafungia wenyewe. Lakini kama wanaimba mambo maneno ya hekima, maana kuna maneno ya Mungu na maneno ya hekima. Kuhamasisha mwenge, neno la hekima. Kuhamasisha nini watu wakapime magonjwa, neno la hekima. Sasa yale maneno yakitamkwa na muziki wa Bongo Flava sio dhambi. Maana mimi hapa ndani siku zote sisemi na watoto wangu neno la Biblia. Yaani nitasoma Biblia kila jambo. Kaita kikombe, Bwana wa majeshi amesema. Kaita sahani, Bwana wa majeshi asema. Ndio kwa ujinga ujue. Sasa hiyo ndio imani isiyokuwa na akili. Watu hawakwenda shule. Ndio sababu ya kwenda shule wakati mwingine. Kule shuleni hatuendi kumsomea Mungu. Unaenda kukaa kwenye sociology, tunasoma psychology, kukaa na watu. Maisha ya watu, namna ya kwenda na watu. Mimi sishiriki kule. Mimi nakaa na vijana wa dawa za kulevya. Wakati mwingine nawatengenezea program ya siku 42. Wanavuta, niko hapo hapo, unapunguza ile misumari, unapunguza kete. Sasa utafanyaje? Nao wameacha. Kama mtu anatumia kete ya ndumu ya bange, kete 10 na mpunguzia kete 8. Na mimi niko hapo hapo, anapiga moshi wake, tuko pamoja hapo. Tunasema mchungaji wa bange, mchungaji wa ndumu na ngada, mlaunga huyo. No. Kwa njia hiyo mimi nimewatoa huko. Maana hawezi arosto ile addiction, hawezi. Hawezi hivi hivi, sio rahisi. Tayari mwili wote umeingia bange, mwili wote umeingia unga, hawezi, unaona. Kwa hiyo nakaa naye siku ile misumari unga nampunguzia siku 42 tunakwenda. Na anavuta, mimi niko hapo, ila mimi sivuti na anaacha. Haya mambo ya injili ya kizamani sana. Wewe muimbaji kaenda kule, wacha waende tu. Kule wanahubiri injili. Siku moja hawa watu, hii mikono yetu wengine tunaiombea. Unapompa mtu salamu, nguvu ya Mungu inaweza kukutana naye. Sisi watu wengi tumebadilika kwa njia hiyo juu. Watu walitufuata. Nakumbuka nilikuwa miaka ya nyuma kule, askari mmoja alikuwa anatoka Fred Force Ukonga, alikuwa anakuja kuimba kule Puka Jiungeni. Anapiga muziki wake na gitaa lake, afu anahubiri injili. Siku moja mimi jamaa amepiga magoti, mimi nikamsimamisha. Vijana tumekaa hapo, wala ndumu wala ngada, wababe, wanywa michuma, wacheza boxing. Nikamsimamisha yule mtu mimi. Lakini leo mimi nimerudi kwenye kanisa. Yule bwana wala kukasirika, aliniombea tu. Sasa siku moja mtu atakutana na Mungu. Leo mimi niko kanisani leo. Yule angenikasirika, yule angesema siendi kwenye kijiwe cha bange na unga hapa, siendi kwa wahuni hawa. Na ningeponaje leo? Watu wakumbuke na sisi tulitoka wapi. Unajua kuna watu wanajiona kama walitoka mbinguni, walizaliwa kama, kumbe ukiwafuatia historia yao, kuna watu walijitoa sadaka kwa ajili yao. Kuna watu walikubali kukaa nao juu. Yesu alikaa na makahaba, we nani mgonga kokoto wewe? We nani? Yesu amekaa na makahaba, we nani? Hata hujulikani. Hata malaika hakujua wakati mwingine. Unaita maneno ya matusi kwenye mitandao, ukorofi, mnamtukana mwanamuziki ameenda baada ya kumsaidia kusema naye. Wakati mwingine Biblia inasema ndugu akigafirika, sisi tulio wa roho tumrejeze kwa upole, kwenye Galatia sura ya 6 mstari wa 1. Hata kama mtu amegafirika mwanamuziki, hatupaswi kumtukana. Yaani ile kutukana ni dalili ya kukengeuka kabisa. Mtu huyu hana maadili, hakufaa kuwa kiongozi wa kanisa ujue. Mtu huyu hana sifa kuwa kiongozi wa matusi. Hapana. Anasema Yesu alimwambia mtu mbweha. Sasa kwani yule aliyemwambia mbweha yule mtumishi?
Okay, sasa mtumishi, tukiwa tunaelekea kumaliza hapa, tunafahamu kuhusiana na aliyekuwa nabii kupitia kanisa ambalo lilikuwa linapatikana maeneo ya Buza pale, Kiboko ya Wachawi, ameweza kufungiwa. Kuhusiana na jambo hili hapa, kuna watu ambao walikuwa wakitoa maoni kwamba kuna ambao wanasema ameonewa, lakini kuna ambao wanasema kwamba ni sahihi kwa jinsi ambavyo alikuwa akiendesha mahubiri yake. Kwa taarifa kama hii hapa, wewe comment yako ni ipi?
Sasa wakati mwingine unajua bwana, mtu ana shida ya Tanzania kuingilia mambo asiyojua. Alivyosajiliwa hawajui, katiba yake hawajui, makubaliano na serikali iliyomsajili hawajui. Hapa wako watu wawili, fahari wawili, aliyesajiliwa na aliyesajili, ndio wanaweza kuamua wamalizaji, wanaanzaji, wanamalizaji. Sisi tukisema watu wengine wanasema wana chuki. Tulisema mapema na tulikuwa tunatoa tahadhari, hii safari hii mtu anayoenda hii hafiki kuzuri. Sisi wazoefu, uzoefu ni elimu. Ushamba sio neno baya, ni ugeni wa jambo. Hawa vijana walioingia kwenye game hili kwa haraka haraka huku wanataka watulizwe. Wakisikia wazee wanasema hata kwenye media, Wajue hiyo ni kengele hiyo kwamba kuna hatari. Watu wanaonekana una wivu, una chuki. No, tunawataka vijana kama nyinyi muamke muhubiri Injili sana, lakini mfuate kama umesajiliwa. Labda kama umekataa kusajiliwa, kama umesajiliwa na mamlaka husika iliyokusajili, sisi hatuna neno, wewe unapambana na mamlaka iliyokusajili. Wala na kama umesajili vizuri hakuna matatizo, hata watu waseme vipi huwezi kungoka na huwezi kutoka, au sio bwana? Kama umesajili vizuri, kama uko vizuri huna wasiwasi, hata watu waseme vipi. Sisi hatuwezi kusema maneno tunaweza ya kumtoa mtu kama yuko vizuri. Lakini wanaofahamiana waliomsajili. Sasa waliomsajili ndio wanapaswa kuulizwa alikosea wapi, na yeye mwenyewe ajue alikosea wapi. Kama angekuwa hajakosea, hao waliomsajili wasingemfanyia jambo hilo. Mmepatana vipi? Ukikiuka mapatano ndio mnakutana waliokusajili. Na haya makanisa yetu tunasajili, labda ukatae kusajili. Lakini ukikubali kusajili utafuata masharti ya wale waliokusajilia, lakini utafuata katiba yako. Ukikiuka unakutana waliosajili. Kwa hiyo mimi nafikiri watazungumza na watu waliomsajili. Na tukisema hivi watu wanabandikiza kipicha, Hananja mkomoa sijui nani. Sisi tunatoa maoni, sisi tunatoa maelezo, sisi tuna vijana waliozaliwa kizazi hiki hakijui sheria ya Bwana. Ni kama kizazi kilichotoka utumwani Babel, kilichotoka utumwani Ashuru, kiliporudi watu kwanza walielekezwa sheria ya Bwana. Hiki ni kizazi kinachosikiza mafundisho mengi, ni kizazi ambacho kinaweza kupotea kwenye imani. Kwa hiyo sisi tupo kama wanazuoni, sisi wataalam tunatoa maelezo bila kutaja jina la mtu, bila kumkashifu mtu. Ni maelezo na maelekezo kwa hawa vijana, sio kwa wale ambao wamekengeuka. Waliokengeuka wana watu wao, maana ziko mamlaka, liko jambo la imani na Mungu, hiyo utahukumiwa mbinguni, lakini liko jambo la sheria ya serikali. Hapa kama serikali inanisimamisha mimi, Mungu kama anakukubali potelea mbali. Mambo ya kutajirika ni vizuri, maana waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe kiroho, ufanikiwe kimwili na kiakili. Hawa Wakristo wanaokwenda kama nyumbu, kama oya oya hawa, akili bado haijakaa vizuri hawa, watapata tabu sana. Wanafikiri kule kwenye maombi ndio unafanikiwa, utaokota nyumba. Fanya kazi. Kama nyie mmebeba kamera, serikali wakumbuke vijana namna hii. Fanya kazi, tuwatie moyo. Ndio maana mimi niko tayari kusema nao, kuwatia moyo. Wanasema mchungaji wewe kwenye mitandao. No, mimi nawatia moyo wa vijana. Tuwatie moyo wa vijana. Hawa ni matajiri wa baadaye. Tungekumbuka hiyo. Ukiona mtu anabeba viatu viwili anauza barabarani, anabeba mashati mawili na anaweza kulipa kodi ya nyumba, mtukuze Mungu hao vijana. Hapigi roba mtu, sio panya rodi, sio nyau rodi, huyo yuko sio bundi rodi. Hao ni vijana safi sana, wanatakiwa kutiwa moyo kwenye makanisa yale mafedha wanaojenga jenga yale majengo yasiyoeleweka yale, ambayo halali mtu angewapa wale vijana kanisani, wangewatia moyo, wawakopeshe, wawasimamie, wasonge mbele kimaisha. Wenzetu huko Ulaya, mimi nimeenda, makanisa yanauzwa kwa sababu hawakuandaa vijana. Nataka tuwaandae hao vijana, wanajenga vitega uchumi. Sisi makanisa yetu haya ya Kiluteri, ukijenga majengo ovyo ovyo vitega uchumi ndio unasifiwa mchungaji. Vijana pale wako hoi, wanapiga gitaa Januari Desemba, tufikie bendi yao. Njaa tupu, akimaliza pale anaomba una buku ya nauli. Wakati mahela anayoyoma kujenga jenga majengo. Jengo letu la maana ni kanisa tu. Haya mengine ana mtu kwani? Kwa hiyo mimi tunafikiri tuwatie moyo vijana. Kama serikalini hakuna ajira, yako mafedha mengi kanisani yanayochangwa. Wachungaji mabonge ya matajiri, waumini hoi, njaa tupu. Hapo unasimama mbele unatangaza kufunga. Wewe ushafunga tayari hao. Wewe ndio unakula milo mitatu, wenzao wanakula mlo mmoja tu. Wewe unasema mbele tufunge, unawaua. Wewe ushafunga tayari. Maisha yenyewe ni kufunga tayari, unaona? Maombi ya mfungo. Maombi ya mfungo yanatoka wapi? Nimemsikia mchungaji mmoja anahubiri maombi ya mfungo. Kufunga kuongezi chochote, kufunga ni kwamba una jambo maalum. Walikwenda Farisayo na mtoza ushuru, Biblia inasema. Mmoja Farisayo anasema mimi nafunga mara mbili kwa juma. Wayahudi walifunga Alhamisi na Jumatatu. Akasema natoa zaka, lakini yule mtoza ushuru akasema sina chochote mimi. Mimi ni mwenye dhambi. Alikubalika yule aliyetubu, wala hafungi wala hatoi zaka. Tunahitaji tuambie watu toba zaidi kuliko kufunga funga. Wanaandika bango hapo mfungo siku 40, unatesa watu tu. Wengine wana njaa kabisa, wanataka hata mngewagawia hiyo hela, na ndio maana wengine wanakwenda pale wapate uji wa jioni. Ana mtu yuko na njaa, akinyemelea pale jioni anastua uji, akirudi nyumbani akiongezea analala. Kwa hiyo wengine wanatangaza mifungo ya siku 40, wanaipenda ule uji, unatia nguvu kidogo. Kuna vifutari pale kanisani. Wenzetu wa imani nyingine kufunga ni nguzo. Sisi sio nguzo, sio tangazo. Ndio maana Yesu alifunga mara hii. Alifunga Yesu mara moja. Kwa nini unajua? Sio kwamba apate nguvu ya kufanya kazi. Alifunga. Adamu wa kwanza alianguka kwa chakula bustani Edeni.
Adamu wa pili ashinde juu ya jaribu la chakula, ndio Yesu. Adamu wa kwanza alishindwa jaribu la chakula bustani Eden, akala tunda la mti wa katikati ya bustani. Mungu anamleta tena Adamu wa pili Yesu ili ashinde jaribu la chakula. Sio kwamba apate nguvu ya kufunga. Ndio maana Yesu alifunga mara hii. Angefunga wakati anaenda Getsemani pale kwenye mateso pale ndo angefunga. Lakini pale hakufunga. Wanafunzi walipomwambia tufundishe kufunga kama wanafunzi wa Mafarisayo, akamwambia mkiwa na bwana harusi hakuna haja ya kufunga. Na kufunga sio amri, mtu aamue mwenyewe. So simame mbele kwenye watu 1000 tufunge, wewe ushashiba. Wengine wana njaa hapo, wengine wajane, hawana hata hela kula, wengine wagane, wengine yatima, wanakula mlo mmoja tu. Tuwakumbuke kwanza matendo. Tunafunga vifungo vya uovu, sio chakula. Na msiaga mchungaji mmoja, maombi ya kufunga, maombi ya mfungo, anataka kuonekana kiki tu, mtu wa kiroho tu. Wengine wanakula huko pembeni. Mtu wa kiroho. Leo ili uonekane mtu wa kiroho, tangaza kufunga.
Bana, mimi niseme tu asante kwa muda wako, ni wasaa mzuri kabisa, na hii hapa inaitwa Gangana Infoz Channel. Kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tulikuwa na mchungaji Hananja hapa, amefunguka mambo mengi, lakini ametoa komenti zake kwa yale ambayo bado yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na komeka safi kabisa. Endelea kuwa na sisi kwa update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.